Nyinyi wasichana wang'ang'anizi kwa Kanyari, ni kama Kanyari anawaoa by force. Hebu jueni kudifferentiate event. Hapa si kwa kanisa na si event ya Kanyari. Hapa ni mtu amepoteza mama, Kanyari amepoteza mama ya watoto wake, na it does not have anything to do with you. Kama Nyawira wa Kamotho, uko na tabia mbaya sana. Nimeona umeamushwa two different occasion, unaenda kukaa beside Kanyari as if wewe ni family member. Kanyari amekaa kwa mahali ya kuview mwili mbele pale, na wewe unaenda unakaa chini unaamushwa. In a different event unaenda unakaa tena kando na Kanyari unaamushwa. Hii si ile mchezo mnafanyanga huko kwa kanisa na upuzi. Hii si upuzi, na ndio maana hata Betty alisema sitaki hata yeye huyo Kanyari ajue. Niliona Kawira naye mjinga mwingine anapost jana ati Kanyari told me you are in ICU. Betty amekufa, alikuwa hataki vitu zake zikiwa kwa public, ndio sasa tukuone vile uko relevant. Ni kama mnashindania nani Kanyari anajua sana, nani anapenda sana, nani anaambia vitu zake sana. Unakuja unaandika kwa post ati Kanyari told me you are in ICU this morning. Are you a doctor? Wewe hata ukiambiwa hiyo ugonjwa na Kimeru unaweza ukaelewa. Huh? Why is it that you lack manners this much? Why is it that you show your desperation in public this much? Hamwezi kuwa na heshima? Hamwezi jipenda? Hamwezi mkajiheshimu? Like seriously? This is serious business. Iko na watu very serious, very senior people wenye wamekuwa wakipanga hizo mazishi, and then kwa ujinga yako, upuzi wako, unataka kujionyesha how relevant to watu. Kanyari. Nyinyi ni wajinga sana wasichana. Na ndio maana hata kama mlisema Kanyari hakuambiwa, hata ni vizuri hakuambiwa. Hii maneno saa hii hakuna mtu angekuwa anajua. Hakuna mtu angekuwa anajua. Hamuna heshima kabisa. Mumejikosea heshima. Kanyari, na wewe una mourn your ex-wife. This is not your wife. And this is not your own event. Hapa ni mtu amepoteza bibi yake. Hii ni event inabebwa na bwana ya Betty, si wewe. Wewe ni baba ya watoto, unafaa kukaa chini unapewa direction. Hizi message, oh, nimeambiwa pole na nani, nimeambiwa pole na nani. Tunakuheshimu kwa hiyo yote. Lakini this is not your event. You are not the one who have lost the wife. The husband has lost the wife, na yeye ndiye ana coordinate mazishi ya bibi yake. Toa hizo matakataka zako za wale wao wasichana na matakataka zao za kanisa kwa event, kwa mazishi ya Betty. It's so shameful, by the way. We respect you as the father, lakini hawa watu wako wafuge mahali mnafanyanga mchezo, mtafanya mchezo huko when everything else is done, because this is shameful. Hayo tu kwa sasa.
Guys, and welcome back to my YouTube channel. I go by the name Safara Gathimiti and this is my YouTube channel. So guys, each and every day tunaona pale kwa kina Kanyari manze, tunajionea vile drama zinazidi na kuzidi kuchemuka manze. Kuna udem anaitwa pale Jano Max. Jano Max jana ameingilia sana the Kamotho's family. Amewachamba sana the Jano Max. Hey, tangu afanye hiyo video na kuambia mambo imechemka hapa online kwa sababu watu wameingilia Virginia Kamotho, wameingilia mtoto wake. Wanasema hawapatii Kanyari a time ya kumourn bana. Watu kwenye comment section ya hiyo video, aish, wameingia wametusiana. Nakwambia drama imetokea kwa Kanyari nyumbani kwa sababu wale wasichana wenye wanakuwa na Kanyari TikTok, akina Kawira, Akina Nyawira wa Kamotho, na kuambia ni kupashwa kupashwa. At these guys wataki hata wapei Kanyari hata chance ya kumourn. Kanyari akienda kumourn tu hivi wako hapo mpaka wanatolewa kwa viti. Ne ati huyu anaitwa nani? Huyu mwingine naye anasema ati mpaka walikuwa wanaongea na Betty Bayo, yani wamechambwa kuchambwa. Watu wanasema watu wapatie Kanyari na familia ya Betty Bayo, watoto wa Betty Bayo wapatie respect yao ya kumourn, lakini si eti ile ujinga yenye wanafanya TikTok wanaileta huku kwa wakati ni wa kumourn, unaona? So Wakenya wamekasirika kwa sana, Wakenya wameleta vita sana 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 guys. Wakenya wamekasirika sana, Wakenya wamekasirika sana na hiyo tabia ati Nyawira wa Kamotho popote nani anaenda yeye ako hapo, ampatie hata chance ya kumourn. Watu hata ndio wanamfukuza kwa kiti. Sasa watu wanasema that habit sio mzuri, hiyo habit si mzuri. So tunakuuliza mpenzi mtazamaji wetu wa Kenya 360, do you think that Nyawira wa Kamotho anafanya vizuri ama hapana? Kwa sababu Nyawira wa Kamotho yeye anasema amerudishia watu pale kwenye online, akasema yeye ni best friend wa Kanyari na anasaidia Kanyari kumourn. So watu waache yeye waachane na maisha yake. Juu hata unakumbuka ile siku ambayo Kanyari alikuwa na trend pale kwa nyumba yake akilia. Familia yao ilikuwaga yote hapo, mama yake, brother zake wakisaidia Kanyari kumourn. Lakini ile kitu Kenyans wameichukulia in a negative way. Ukienda kwa comment section za Nyawira utaona vile Nyawira amepigwa mawe. Yani Kenyans wamemtroll vibaya. Kenyans wamemtroll. Si Kawira peke yake ametroliwa, mpaka huyu mwenye anaitagwa this girl mwenye amependa kujoke sana na Kawira naye amependa kujoke sana na anapenda kujoke sana na huyu jamaa mwenye anamon kwa sana anaitwa Kanyari. So Kawira na yeye amepigwa mawe, akaambiwa respectini watoto wa, respectini Tash, respectini Sky, respectini mpaka huyu mzee wa Betty Bayo mwenye anaitwa Tash. Just give them opportunity to mourn. Si mlete ile ujinga yenu ya TikTok hapo ati oh sijui nini, hamtaki hata watu wa mourn in peace. Ninyi ndio mnakuja hapo eh? Nakwambia wamechambwa sana guys. Eh? Nakwambia pale drama yenye iko pale, drama ni kubwa sana, na drama si hao peke yao wako na, si hao peke yao wako na drama. Drama ingine imetokea ni drama ya Githaiga na Ngaruiya Junior. Ngaruiya Junior sijui ni wanaulizana na Githaiga. Nakwambia pale kwa hiyo matanga kuna chaos, kuna drama zimeanza kutokea nyingi sana. Kwa hiyo matanga drama ni nyingi na chaos ambazo zinatokea. Sasa Ngaruiya Junior na yeye na Ngaruiya Junior wanaingiliana kwa sana na huyu jamaa anaitwa Githaiga wa Chai. Githaiga wa Chai wanaambia Ngaruiya Junior, wacha kiherehere, wewe si wa familia. Wewe kazi yako, wewe si wa family, lakini uko kwa family, unatuma rambirambi za family, unaleta rambirambi za president, unaleta rambirambi za Kindiki, huko huku huko huku. Yani Githaiga alichamba Ngaruiya Junior mpaka Ngaruiya Junior akaamua kumrespondia na English. Eh? Yani nakuambia pale ile ni matanga ambayo imejaa drama. Kila mtu ako na yani kila mtu ako tu na wazimu zake. Kila mtu ako na tu wazimu zake. Alafu sasa ukifanya wazimu zako unakuja unapigwa na wengine wanakuambia hii si wakati wa kufanya upuzi yenye unafanya hapa. This is not the time. This is not the right time kufanya hiyo yenye unafanya hapa. Wewe kenye unafaa kufanya, ngojea familia imalize kumuona. Ikimaliza kumuona, ulete hizo drama zako. So Githaiga na yeye wameingilia Ngaruiya Junior kwa sababu ati Ngaruiya Junior na yeye, Ngaruiya Junior na yeye ati yeye ndiye the only musician mwenye anafanya interview after interview after interview. Anashinda kiita ma press media, kujeni niwape media, niwaambie vile Betty Bayo ati last moment alifanya ati Betty, yani mpaka Ngaruiya Junior ameingiliwa na Kanyari. Kanyari, yani Ngaruiya Junior anaongea too much mpaka Kanyari akamwambia ati Kanyari, yani ilifika mahali mpaka Ngaruiya Junior anasema that ati walikuwa wametafuta Kanyari before Betty Bayo kuja kupass, lakini hawakuwa wamempata. Eh? Na Kanyari alikasirika sana kwa sababu yani hao watu walifanya hivyo vyote. Yani hata hawakumkumbuka, hawakukumbuka Kanyari. Walimwambia wakati Betty Bayo amekufa, na mwenyewe kutoka na hiyo story ni Ngaruiya Junior. Sasa Ngaruiya Junior anapigwa sana,
Wanamwambia wache mdomo, ati mdomo yake imekuwa too much, vitu za familia ndiye anabonga. Yaani drama iko kila mahali. Chokoro wa Nairobi na yeye ndio huyo. Chokoro wa Nairobi na yeye penye drama yake na yeye inatokea. Aliingiliwa na watu juzi na kutukanwa sana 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 sana, kwa sababu everywhere anapatikana, anapost, anapea watu update vile sijui eti mwili imereceiviwa. Ndio huyo mara amemulika mother in law, ndio huyo mara amemulika Kanyari, ndio mara amemulika mpaka akatusikio ndio na watu. Sijui kama ulionaga hizo post. So unakwambia pale kuko na drama kwa ile matanga, but anyway sisi tunasema ni Betty Bayo just rest in well in peace, kwa sababu Betty Bayo alikuwa mtu wa watu wengi na juu alikuwa msanii, lazima tutaona hizi vitu. Kila mtu atakuja na vitu zake, atakuja na drama zake tofauti, but all in all let's give the family a chance to mourn, na tuache tu Betty Bayo rest well in peace, kwa sababu enyewe Hivyo ndivyo mambo iko. I go by the name Safar Gathimiti and this is Kenya 360 News, and thank you very much for tuning for this YouTube channel. I love you so much. God bless you. Let's meet on the next video.